Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Katika somo letu la Injili, tunaweza tukasema katika shamba la mizabibu la Bwana, Mungu anataka nini? Ndugu zangu, sisi tukijaribu kusoma tangu kitabu cha Mwanzo, lengo la Mungu kumuumba mwanadamu. Mungu alimuumba mwanadamu, akamwambia aende ulimwenguni, aongezeke, akampa mamlaka kwamba wewe utatawala samaki wa baharini na viumbe vyote. Yaani hiyo ndio kazi yake. Ni kitu gani Mungu anachokitegemea kutoka kwa mwanadamu? Anachokitegemea ni mwanadamu kulitii neno lake, kuzaa matunda. Mzabibu hauna kazi nyingine isipokuwa tu kuzaa matunda na kutoa divai kwa ajili ya kumfurahisha mwanadamu. Mungu anategemea sisi tuzae matunda, na matunda yetu ni kutii neno lake na kuishi kitakatifu. Ndicho tu Mungu anachotaka sisi, tutumie vyote alivyotukabidhi, tukijua kwamba sisi ni watumwa tu, tumeajiriwa tu katika shamba la mizabibu kama Yesu anavyosema kwenye somo la Injili. Sisi tukafikia mahali tukafikiri kwamba ili shamba la kwetu au vitu tulivyoambiwa tuvitumie ni vya kwetu, tukasahau, tukawa wakali, tukaanza pengine kuangamiza wale wanaotuambia ukweli, wale wanaotuhubiria ukweli, tukaanza kuchukia, tukajifanya sisi ndio wamiliki wa dunia hii au vitu tulivyo navyo. Vyote tulivyopewa ni kwa ajili ya kutumia tukiwa shambani ili tuweze kuzaa matunda. Na kazi ya mzabibu kama nilivyosema ni kuzaa matunda na kuleta divai. Zaidi ya hapo hamna. Mzabibu huwezi kupasua mbao, huwezi kuchoma mkaa, huwezi kufanya kitu chochote. Kwa ndugu zangu, tutambue sisi ni shamba la mizabibu la Mungu, na Mungu anatutaka sisi tukazane kupata utakatifu. Tuna kila nyenzo, kama Petro anavyowaambia waamini kwamba tuna kila kitu ambacho Mungu ametupatia ili kukazana kutafuta utakatifu. Kweli ni kwamba duniani uwepo wa mtu mwema mmoja huwa inakuwa ni tishio sana kwa waovu wengi. Waovu 2000 wakiona mtu mwema mmoja huwa wanaogopa sana. Unaweza kusema tutumie tu hata mfano wa, si kwamba natangaza mtu mtakatifu, lakini tutumie mfano wa watu kama Mandela wa Afrika Kusini, hayati Mandela wa Afrika Kusini. Unaweza ukaona ni mtu mmoja tu, lakini alivyoleta effect kwa watu wengi. Ndivyo ilivyo uwepo wa mtu mwema duniani, hata kama ni mmoja, huwa anafukuza giza la watu wengi sana. Waovu huwa hawapendi mtu anayesema ukweli, wanamchukia. Kwa hiyo tusiwachukie wale wanaotuambia ukweli. Tusiwe kama Yesu anavyowatolea mfano viongozi wa Wayahudi kwamba Mungu ameleta watu wengi, wakina Elia, wakina Isaya, wakina Ezekiel, Yeremia, kuwasaidia wana wa Israeli, lakini walifikia kuwapiga, kuwachukia, wengine kuwatupa kisimani, wengine hata kuwatenga kabisa kwa sababu wanasema ukweli. Na mwishoni Yesu mwenyewe ametumwa kama mwana pekee, lakini hata yeye pia wamemkamata na kumuua, kumkamata na kumuua na kumpeleka msalabani kwa sababu tu hawataki kuambiwa ukweli. Ndugu zangu, hata sisi inafikia mahali tunawachukia wale watu wanaotuambia ukweli, tunawachukia watu wema. Leo tutambue Mungu anatutaka sisi, wale wanaotuambia ukweli, wale aliowatuma kutusaidia, kutupruni, tuwapokee ili watusaidie tuweze kuzaa matunda mazuri. Lengo letu ni kuwa watakatifu na hatuna lengo jingine hapa duniani. Vitu vyote tulivyopewa ni nyenzo tu za kutusaidia ili tuweze kuwa watakatifu. Wako watakatifu wengi. Leo tunawakumbuka mashahidi wa Uganda. Hawa ni watu walioonyesha mfano. Sisi pia tuwaige ili tuweze kufikia utakatifu. Tuna kila aina ya nyenzo ya sisi kuzaa matunda. Sisi ni shamba la mizabibu la Bwana, na Bwana anachohitaji kwetu ni sisi kumtii yeye na kuishi kitakatifu. Hicho tu ndicho Mungu anachokitaka kutoka kwetu. Hahitaji kitu kingine chochote. Tukazane ili tuweze kuwa watakatifu. Tuhangaike ili yale yote yanayotuzuia tusipate utakatifu basi tuyaweke pembeni ili tuweze kuchuchumilia utakatifu na kumpendeza Mungu daima. Nakutakia siku njema. Mungu akubariki. Tumsifu Yesu.